Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Hii mwaka of course imeanza na accidents, na since imeanza na accidents kulikuwa na a certain image that I saw, ama ni a certain video that I saw that was very sad. And why was this video sad? Because ilikuwa ni kuna hizi matrela, yes, I think zinaitwa trailers, yes. Kuna trailer fulani ilikuwa imebeba magari mingi kabisa, alafu ni kama ilidunda jo kutoka huko juu jo mpaka huko chini, ilibaki imeroll down. Unacheki magari jo mpya zimeenda tu hivyo. Damn. The reason I say hutumiaga Mai Mahiu na kuna Suswa, although Suswa nasikiaga it's very hilly and Mai Mahiu was supposed to be for them, but I feel like Mai Mahiu is, damn, I don't know man, I don't know, like, but natry kuimagine kama ulikuwa unangoja gari yako hapo, hopefully it's insured. Najua, because I don't know, like, was it going to the dealerships? Because kama inaenda dealerships, I think it's insured. But kama ni hivi hivi, you can try and imagine how many millions of losses that ended up being. And yeah, that's just the issue part of life. You're like, we don't know what the next step will be. And yeah, so when niambie, like, do you think those cars were insured? Are they insured? Maybe kawe ni msee unakuwa unadeal na hizi macar dealership, hizo gari zikimuviwa na hicho kitruck kibigi hivo, zinakuwaga insured aje? Because it has to be comprehensive. I feel like it's too risky not for them to be like comprehensive. Najua like that would just be too risky, but I don't know, maybe kuna something like that has maybe not happened before, so kuna vile watu walikuwa na feel like it's never going to happen again, so I don't know. But tukitoka hapo, another story, kuna msee anaitwa Vinde. So Vinde, of course, kuna vile before IShowSpeed atokee alikuwa anatuambia that they were communicating with him, kumbe ira ego na tuenjoy ba. But one of the things ile imenibamba ni kulikuwa na history ya prankster Vinde starts IRL stream as he goes on tour visiting top Kenyan towns and cities. So this is actually dope. So ameanza kudo hiyo IRL, which is in real life streaming. And yeah, this is actually, I'm actually happy to see, because hapa kulikuwa na 545 watching. I think another one had 632 watching. And the more that he's successful at it, so he has to keep just grinding, because the more that he's successful, the more that more people are going to watch. And I think, yeah, this is something maybe we can learn from IShowSpeed. And with life, nakumbuka jana nilikuwa nabonga juu ya kitu inaitwa taking a gamble ama gambling. In life you have to gamble. You have to just be like, take those risks. If they work out, they work out. If they don't work out, at least you know you tried. There's nothing worse than, au semaga, there's nothing worse than maybe mtu kuwa kwa deathbed yake, alafu unakuwa na zile ma what ifs. What if I tried? What if I what? What if I? So yeah, but kitoka hapo, wacha tubonge juu ya story. This is one of those stories ile I don't want to talk about it, but it's just going nowhere. And the story I'm talking about is story ya udem anaitwa Marion Naipei. So hii story, first of all, kuna a certain video ilitokea, and this video is cringy to say the least. The video is the video of umse anaitwa Mosiria and how he was recording himself. As I usually say, like, this guy to me is more of a content creator than a government official. And so yes, he did this whole thing where it was a whole production. And I think, man, I think it's pathetic, man. But wacha tucheki part of it. So angalia, utaona kuna lighting. Kwa seka sisi walioshoot hizi vitu, like hata ile siku tulienda tukashoot na ilikuwa ni Nicky Big Fish na Shiti, hakutukuwa na lighting jo. Huyu msee alikuwa na lighting.
Pata akiwa US kupitia kwenye internet, video yake ambayo ni mbaya zaidi. Jamaa alimrekodi kwa kumforce, anamtoa nguo, anamuinua, ambao ni kitu mbaya zaidi. Na pia akamwambia wakati alikataa waende walale yeye na wanaume wawili, msichana alale na wanaume wawili, vile msichana amenieleza. Ndiposa akaanza kumrekodi sasa, kwa sababu amekataa kwenda nao kwa room walale, alale na wanaume wawili, akakataa.
Wakaanza kumrekodi.
Si wote tuliwatch hiyo video. Is this what happened? I don't know, man. Mosiria, man, sometimes just take a loss. It's okay. Just take the L and just move. Rudi tu nyuma pole pole. Ubaki umejitoa kwa hii noma, cause nikiangalia nikiwatch video jo, na try to imagine the sort of production. Alafu you can see the way you got on so much on the defensive. Alafu anataka si wenyewe tukae kama hatukea juu ya madem. Tunakea juu ya madem. The only thing tunasema ni with this thing a lot of bad things happened and a lot of crimes were committed, but do not exaggerate the stories. Nachika saizi anasema oh, vile dem alikataa wakalale ndiye akaamua kumrecord. By the time alikuwa anarekodiwa, you could see it was just about her and that dude. It was not about her and other dudes. Hizi stories zingine za threesome alikuja kutuambia baadaye, but according to the clips I've seen, hakukuwa na hiyo. Yes, kulikuwa tu na story yeye mwenyewe huyo dem akicheza na sehemu nyeti ya huyo msee. Of course huyo msee hakuweka sehemu nyeti yake tuone, which is tusaidie. Thank you. Yeah, well, but wacha tuendelee na Mosiria.
Akakataa. Wakaanza kumrekodi kwamba amekataa kulala na wanaume wawili. Kisha baada ya kumrekodi jamaa akaweka kwenye internet. Msichana yeye wameachana 4 days, alafu akamwachanisha hapo kwa bar.
Cheki huyo msee. Not only did he have lighting, alienda kublock barabara. Try kuimagine msee anaendesha hii Probox, umetandikwa na hicho kilight cha recording, because hata hii light, like it's not a light you want to look at, but at least saizi uko kwa studio where the other lights, so you can tolerate it. I'm trying to imagine hii uko kwa barabara at night, you're trying to see where you're going, na umetandikwa na kilight fulani. Why? Because county government official is breaking the law, because he should not be in the middle of the road shooting content. This is the kitu haitubambi na wale watu wa som wale wanasema wawe kwa barabara. The same nonsense.
To make matters more worse, aliacha huyo msichana kwa bar. Rafiki wa huyo jamaa ndiye alimlipia taxi ikamrudisha akarudi Muyoko. Kisha akapata video after 2, 3, 4 days. Ikabidi ametoroka, ameenda kujificha. Msichana alikuwa anataka kujiua kwa sababu hakuamini kitu kama hicho kingekuwa kwenye mtandao.
Sikia jo, huyu msee hupenda history ya watu kujiana live, hiyo ipendaga sana. Like if you wondering why, because this is not the first time abonga juu yake, ashaibongaga juu yake huko like in the previous years. He always brings it up and people have gone through stuff. Hapa Kenya, I think there's a former CS. Is it a CS? Well, there's a CS, ama a journalist come CS. I'm a CS come journalist. Should I use the name come talking about this story? But huo CS nudes zake zilikuwa leaked. Sio kama mnakumbuka, alikuwa CS in the Uhuru government. At no point did we hear, oh, nataka kwenda kuji hiyo story ya kuput your thoughts kwa wasee. I think there needs to be a certain level of responsibility where you don't just go throwing that, oh, because of this I'll do this. Because even remind, kuna boy fulani ule alikuwa conned, because alikuwa anaenda kutafuta hao, akakuwa conned 16K, and which is a lot of money, and he was so angry. I remember watching his video, and the moment that he lost me was the moment alianza kuambia say, oh, after hapa nataka kwenda kuji, because zile za no. Mm-mm. That's emotional blackmail, and it should not be used in any case. And that's what now Mosiria is clutching on. I may find there's nothing else that's working.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
So msa anaendelea kuexaggerate na kuexaggerate hizi vitu, na hakuna mtu ana side na Opande, but I feel like there is no need to exaggerate. Najua for sisi kuamini that Opande alifanya kile alifanya. So umse, wacha tumalize, but kumbuka vile anasema yuko in the middle of the road breaking the law. Yuko so emotionally invested in this whole thing mpaka at some point, if ingekuwa zile siku zangu nikiwa fisi and you saw me this invested in story ya dem fulani na kutry kupush your narrative na kuambia, oh dem, oh, you need to do this, need to do this, ningekwambia ni suspect, because that's how fisi worked.
Kumbe fisi inadai vitu zake. Because don't forget, ukiwa ni fisi na we ni fisi uko na low self esteem, utafeel kama kasa mabani anaweza pewa, mimi pia naweza pewa. Acha nionyeshe huyu dem. Okay, but I'm not saying, but I'm also saying, okay, tuendelee.
She's only 22 years old. So I followed up, tumeshika watu wawili ambao wako ndani, na pia tunatafuta huyu jamaa ambaye anaitwa James ashikwe na yeye pia apelekwe kotini, wachukuliwe hatua. Wale ambao mnajua jamaa mahali amejificha, tusaidie.
Nataka kujua hasa wawili wameshikwa, crime yao ni nini? Because unless it can be proven that one of them alishare hizo videos, how crime yao ni nini? Because hii ni something that involved two adults, like they were maybe at the wrong place at the wrong time. Because I remember nikiwatch your video, as I keep saying, and there was that one guy who was there, like you could see he was very uncomfortable. I would not be surprised he's the one who's been arrested. Nacheki why? Because I think Mosiria has decided he has to win this fight. But let's see if it goes to court, what are these people going to be charged with?
Kwa hivyo naona wengine wenye wako US wanasema hajafika US. Jamaa kwa hapa alikuwa ametuma wa negotiate ndiye alete pesa. So naomba US Embassy, President Donald Trump, kwa wale watu ambao ulikuwa una deport wenye illegal immigrants, utusaidie pia uturudishie huyu nyumbani.
Sikia jo. Okay, Raya nafikiri ati Trump amekaa pahali ana watch some street from a shithole country. Ndiye abaki amejua who to deport and who not to deport. But yes, I think I was more impressed by the whole production, and also I felt like it was pathetic. Najua to reach this level, it feels very personal, and I don't know why it's this personal for this guy.
Huyu utusaidie, uturudishie yeye Kenya, huyu akuje kujibu mashtaka.
Okay, so what's going to happen to Opande? Sijui nini ita happen to Opande, but juu story ya Opande imekuwa ikicause like a lot of backlash. So kumekuwa na hii backlash inakuja to Mosiria. So I think that the girl had to try and come out and defend him. And yes, it's an interesting situation. And I think pia, like, if there's a lesson to be learned from hii story yote, I think one of the lessons to be learned would be hii vile siku hizi tunadanganywa that maboy na madem wako same. Haikuwagi kweli, because you can see how much udem ana need kujidefend. If the tables were turned na ilikuwa ni raya fulani, dem alikuwa anaonyesha na deki yake, the only time that dude would have been sad is kasa wangesema deki yake ni ndogo, and that dude would still have moved on. Najua kuna nudes zili leak za CS, kumbuka, alafu nudes zingine pia zika leak za an artist, kumbuka, and it was not nini, because ilikuwa ni boy. Ikikuwa ni dem inakuonyesha how much tunakuwaga different, because this has affected her kabisa. And why? Because it was wrong. Hakuwa ameconsent to your story. The same way I don't think that CS consented, and I don't think the artist pia alikuwa ameconsent. But tukuje tusikie sasa udem. So udem amekuwa in a situation whereby she has to come out to defend Mosiria, which I think we'd have already forgotten this story if it wasn't for Mosiria.
Hakuna mtu mwingine alijitolea kuja kunisaidia, but Mosiria did. Big thankful to him. Many people online are saying that Sakaja anafaa avute Geoffrey from his work, but he only did it not only as the law but also as a father. I'm apologizing on his behalf. I'm apologizing to all of you who felt like aliside na mimi sana kuliko side na boy child. I really apologize on behalf of Geoffrey Mosiria. If kuna mtu alifeel ameumia na history, I'm really sorry on his behalf. I'm also sorry
You see, to make this girl even apologize on your behalf means we've made this about you and even forgotten that it's about this girl. Why is she apologizing on your behalf, Mosiria? This has become like, it's just become pathetic, man. But hey, wacha tuone vile story itaenda. Huyo msee 1 minute wasema yuko US, kuna sana sema those are old videos. Huyo msee bado yuko Kenya. Ameshindwa kwenda airport 'cause anashindwa how to sneak out of the country. So I don't know. So wacha tutacheki vile story itabaki imeunfold, but hii story imekuwa very interesting, man, and I'm really curious. Hopefully one day nitapata chance ya kukaa chini na Mosiria, because I'd want to get into His mind state and see why was he so obsessed na hii story moja, like to a certain level where I'm there like, damn, this is too much. Iko Nini.